Naam, bismillah, اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. قال الشيخ الإسلام الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: كتاب التوحيد. وقول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقوله: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقوله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وقوله: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. قال ابن مسعود رضي الله عنه: من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، إلى قوله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجاه في الصحيحين.
Bismillah. ولهما من حديث عتبة. نعم، بسم الله. يقول الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى وسائر علماء المسلمين: كتاب التوحيد. Hiki ni kitabu au hiki ni chuo cha tauhid. Yani hadha mawdhu' hadha alkitab bayanu at-tauhid alladhi aujabahu Allah ala ibadihi. Kitabu hiki maudhui yake ni kubainisha tauhidi ambayo Allah ameiwajibisha juu ya waja wake, wa khalaqahum liajli, na akawa amewaumba kwa ajili yake, na kubainisha kile kinachopingana na jambo hilo ambacho ni ashirkul akbar, kadhalika kinachopingana na ukamilifu wa wajib, ukamilifu wake ulio wajib au ulio mustahabu katika shirki al-asghar wal bid'ah. Kwa kitabu hiki kimewekwa kwa ajili ya kubainisha tauhidul ibada. Wa qaulullahi ta'ala, akaanza na aya na kauli ya Allah hali ya kuwa ametukuka aliposema subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada, isipokuwa waniabudu mimi tu, kwa maana liya'budun ay liwahiduni, ili wanipwekeshe mimi tu. Aya hii inaonyesha na kufahamisha juu ya uwajibu wa tauhid ambayo ni ifradullahi bil ibada, tauhidi ambayo ni kumpwekesha Allah kwa ibada, kwa sababu yeye Allah hakuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya jambo hilo. Wa qawlu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wallahi, hakika tulipeleka katika kila umma mjumbe, kila taifa lililokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulilipelekea mjumbe. Kila taifa lililopo katika ardhi hii wakati wa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipeleka kwenye taifa hilo na kwenye umma huu mjumbe, wawe ni Waarabu au Wapersia au Wakurdi au Wahindi Au wazungu au Waafrika au wengineo, kwa aina zao zote waliokuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila taifa lilipelekewa mjumbe. Na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mjumbe wao akawa ni mmoja tu, mtume wa Allah ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote wanawajibika kumfuata yeye. Sasa hao mitume na hao wajumbe waliotumwa kwenye mataifa, baadhi yao wametajwa kwenye Qur'ani kama Qur'ani inavyotueleza, na wengine wametajwa kwenye As-Sunna, na wengine hawakutajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna umma wowote illa khala fiha nadhir, isipokuwa alipita katika umma huo mtume mwonyaji. Na hapa pia anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, wallahi tulipeleka katika kila umma, tulipeleka mjumbe katika kila umma. Na hao waliotumwa waliopelekwa walikuwa wakiwaambia watu ani'budullah, ya kwamba muabuduni Allah, wajtanibu taghut, na muepukeni taghut. Taghut ni neno mushtaqun min at-tughyan, limechukuliwa limechotwa kutoka kwenye neno at-tughyan, wa huwa mujawazatul hadd, na ni kuvuka mpaka. Fakullu ma ubida min duni llahi wa huwa radhin bil ibada fahuwa taghut, chochote kitakachoabudiwa na yoyote atakayeabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hicho kitaitwa taghut, kwa sababu jawaza al-hadd, kimevuka mpaka. Hicho ni kiumbe, hakistahiki kuabudiwa, awe ni malaika awe nabii. Lakini sasa malaika hawezi kuwa taghut kwa sababu ghairu radhin, nabii hawezi kuwa taghut kwa sababu ghairu radhin, kadhalika katika salihin hawawezi kuwa mataghut kwa sababu ghairu radhina bidhalika. Lakini yoyote atakayeridhia kuabudiwa, watu wanamwabudu na yeye ajua kwamba anaabudiwa min dunillah, akaridhia kwenye hilo, yeye ni taghut. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka wajumbe wake kwenye kila mataifa au kwenye kila taifa, la kwamba wampwekeshe yeye subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na kuabudu hao viumbe. Mtu asije akasema kwamba hao mitume wamekuja, mbona ni Waarabu tu, au mbona katika Bani Israila tu, mbona sisi wa Afrika wa Kush hatukuletewa mitume? Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila umma ulio katika ardhi hii uliletewa mitume. Sisi jamii wa Nailot ya Wanailot, mbona tuna mtume? La, kila jamii imepelekewa mtume wake kwa vipindi tofauti tofauti na kwa mfululizo. Wametajwa kwenye Qur'ani au hawakutajwa, hilo ni swala jingine. Na ndio baadhi ya wanawazuoni wanasema baina ya Musa na Isa pametumwa zaidi ya mitume 1000. Wako ambao wametajwa, wengine hawakutajwa. Wa qawluhu wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ameamrisha Mola wako, amehusia Mola wako ya kwamba msimuabudu yoyote isipokuwa yeye. Alla ta'budu, an la, ya kwamba msimuabudu, alla ta'budu illa iyyah, kwamba msimuabudu yoyote ila yeye, na kuwatendea wema wazazi wawili, hilo ambalo mmehusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qadha kwa maana ya amara wa wassa, والمراد بالقضاء هنا القضاء الشرعي الديني، قضاء ya kisheria na ya kidini, la alqadaa القضاء القدري الكوني. Kwa Mola wako amehusia hivyo na ameamrisha hivyo, watakiwa mtekeleze hilo. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii atakueleza kwamba ametoa wasia kupitia ndimi za mitume wake ya kwamba aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kinyume na hivyo watakuwa wamemshirikisha Allah. Kwa hiyo wasiabudu mwingine yoyote asiyekuwa yeye. Kadhalika watu watakiwa wawafanyie ihsani na kuwatendea wema wazazi wao kwa kauli njema na vitendo vyema, na wasiwafanyie uovu, si kwa sababu wao ndio waungu wa duniani, la, Ukiitakidi hivyo utakufuru kwamba wazazi ni miungu wa duniani. Hiyo ni kauli ya kufuru. Wazazi si miungu, lakini sheria ya Kiislamu imetaka huwaheshimu na kuwatendea wema wazazi, bali huruhusiwi kumwambia mzazi wako mimi bwana usiseme wala taqul lahuma uffin, usiseme nakereka, wala tanharhuma, wala usiwakaripie wazazi wawili. Huruhusiwi, hata kama una pesa, hata kama kakuudhi vipi, hairuhusiwi katika Uislamu. Kadhalika kuhakikisha unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unamwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha. Aya imejenga wa qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsan. Mtu anaweza kumili kwenye kuwafanyia ihsani wazazi wake wawili, lakini katika kumwabudu Allah akamshirikisha, ambapo ndio jambo la msingi mkubwa pale. Wa qawluhu, na kauli yake Allah jalla wa ala, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah wala mshirikishe yeye na kitu chochote. Kwa aya hii inatupa faida juu ya uwajibu wa kumpwekesha Allah katika ibada, na Allah ameliamrisha hilo na akalitaja kuwa ni katika wajibu uliotiliwa mkazo zaidi. Lakini pia aya inaonyesha juu ya tahrimu ashirki, kuharamishwa kwa shirki, lianna Allah naha anhu fahuwa ashaddu almuharramat. Kadhalika anna ijtinaba ashirki shartun fi sihhati alibada, mtu kujiepusha na ushirikina ni sharti ya kusihi ibada, na ibada yoyote itakayofanywa pamoja na shirki hiyo haitasihi. Na shirki ni haramu qaliluhu wa kathiruhu, shirki ni haramu uchache wake na wingi wake, kabiruhu wa saghiruhu, ndogo yake na ukubwa wake. Kwa hiyo haifai kumshirikisha Allah na yoyote katika viumbe wake, sio ni mamoja ni malaika au nabii au mtu mwema au asiyekuwa mwema, haifai. Kadhalika anasema wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni aya kuanzia ya 151 mpaka aya 153 katika suratul An'am, isipokuwa ameitaja kipande. Sheikh rahimahullah ta'ala akaitaja kauli yake Allah, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Katika suratul An'am Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waambie njooni niwasomee aliyowaharamishia Mola wenu juu yenu. Amewaharamishia kumshirikisha yeye na kitu chochote. Kwa hiyo pale an itakuwa ni tafsiria na la itakuwa zaida. Kilichokatazwa ni al-ishraku bihi, kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Msifanye hivyo, hayo ni katika mambo yaliyokatazwa. Kadhalika amewahusieni nyinyi kuwatendea wema wazazi wawili. Kadhalika msiwaue watoto wenu kwa sababu ya njaa, sisi tutawaruzuku wao na nyinyi pia. Maanake watu wa jahilia alikuwa akishaona na watoto wengi, alafu umeingia msimu wa njaa, hana chakula, aweza kuchukua kama saba hivi akawapiga marungu ya kichwa wakafa, akaenda kawafukilia mbali. Walikuwa wakifanya hivyo. Sasa vitoto vyote hivi, njoo njoo njoo, kata kwenda kufikia huko. Walikuwa wakiwaua mpaka watoto wao wengine wa kiume, na pia wakiwaua watoto wao wa kike kwa kuogopa aibu. Anawake wake 10, wanawake walikuwa wanawake mpaka 10, 12, kwa azaa tu azaa. Kija wa kike wa kike, hapana. Yeye anamchukua mtoto wake anamzika mzima, asubiri kumuua, chimba jishimo ya dusuhu fi turab, fukia huko. Ya nini? Alafu atakuja kuolewa, alafu sijui hivi na nini. Ya nini bwana? Kutia aibu tu. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo msiwaue watoto wenu, wala taqrabu alfawahisha, aya ikaendelea mpaka mwisho wake. Kwa hiyo huu ni katika ule wasia Wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema al-Imam, amesema as-sahabi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na hii ni athar ameitaja al-Imam at-Tirmidhi kwenye kitabu chake al-Jami katika abwabu tafsiri al-Quran, na alipoitaja akasema hadithun hasanun gharib. Pia ameitaja hathari hii al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir nambari 1060 au 1060 katika man sarrahu an yaqra sahifata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa anasema kwenye wasia huu, anasema man arada, kwenye aya hii, man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yoyote anayetaka kuutazama usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati alaiha khatamuhu, usia ambao pana juu yake muhuri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, faliyaqra qawlahu ta'ala, na aisome kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msizifuate njia nyingine, fatafarraqa bikum an sabili, zitawafarikisheni njia hizo kuiacha njia yake. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم. Imepokewa kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasema nilikuwa abiria wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ala himari, juu ya punda, nilikuwa nyuma yake. Radif katika wizani wa fa'il kwa maana ya fa'il, yani radifun, sawa, inakuja namna radif kwa maana ya radifun, kwa maana rakibun ma'ahu khalfahu, fa'il bimaana fa'il, kama rahim bimaana rahim, sawa, wa sami' bimaana sami', inakuja katika lugha ya Kiarabu hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni abiria niliyepanda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye punda. Faqala li ya Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia mimi, ewe Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, je, unaijua haki ya Allah iliyoko kwa waja, ambayo waja watakiwa wamtekelezee Allah subhanahu wa ta'ala? Haki hiyo wewe waijua? Atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah, na je unaijua haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi, nipe elimu, mimi sina elimu ya hilo. Qala haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki au jambo la wajibu lililothibiti juu ya waja, haki ya Allah iliyothibiti juu ya waja ni kumwabudu yeye Allah na wala wasimshirikishe yeye na kitu chochote, wasithubutu kumshirikisha. Hii ni haki ya Allah, wasiivunje. Na haki ya waja iliyoko Allah, alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, kutokumwadhibu yule ambaye hakumshirikisha yeye Allah na kitu chochote. Maadamu hukumshirikisha Allah na kitu chochote, utasalimika mbele ya Allah jalla wa ala. Na haki ya Allah ambayo iko juu yetu sisi, lazima tuilinde haki hii, ni sisi tumwabudu, tusimshirikishe na kitu chochote. Qultu ya Rasul Allah, nikamwambia ya Rasul Allah, afala ubashiru nnasa, ee mtume wa Allah, afala ubashiru nnasa, je niwape bishara watu? Kwa nini nisiwape bishara watu? Qala la tubashirhum fayattakilu, akasema usiwape bishara watabweteka. Usiwaambie, usiwatangazie watu, wakiambiwa hivyo wataacha kufanya amali nyingine. Akhrajah fi sahihain, hadithi hii wameitaja wanawazuoni wawili katika sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Hadithi ya Muadh bin Jabal, jina lake akiitwa Muadh bin Jabal bin Amr bin Aus ibn Ka'b bin Amr al-Khazraji al-Ansari, yeye ni katika Khazraj, muansari wa Madina.
Sahabiyun jalilun mashhur min a'yani as-sahaba wa kana mutabahiran fil ilmi wal ahkami wal Qur'an. Ni mtu alikuwa amebobea katika mambo ya ilmu na hukumu za kisheria na katika Qur'an. Alihudhuria vita vya Badri na vilivyofuata baada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya kuwa khalifa kwa watu wa Makka siku ya Fathu Makka, ili awafundishe watu wa Makka dini yao. Kisha mwisho akamtuma kuwa kadhi wa nchi ya Yemen, akawafundisha watu dini. Lakini alikufia Sham mwaka wa 18 akiwa na umri wa miaka 38. Muadh bin Jabal pamoja na elimu yote alionayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma huku, nenda kule, nenda kule, lakini alifariki akiwa na umri wa miaka 38, ambapo wewe leo ndo anza kuminyana kaida au tilawa ya Qur'ani au ndo anza kusoma mia tu hadithi waminyana nao 40 Nawawia. Sawa, wenzako tayari kashafanya, kashatumikia Uislamu na kafa. Na Badri kapigana, Badri pia kahudhuria na vita vyote vilivyofuatia baada ya hapo. Allahu akbar, jambo kubwa kabisa hili. Hadithi hii inatufundisha kwanza tawadhu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alipanda punda na akampakiza mtu nyuma yake, kinyume na walivyo watu wa kibri. Mahali alipopanda bwana fulani na wewe utakopanda, la, haiwezekani. Kadhalika kufaa kumpakiza mtu nyuma ya kipando kama vile pikipiki, yani mtu akapanda nyuma yako ikiwa mnyama huyo au kipando hicho kina uwezo wa kuwachukua watu wawili. Lakini pia kutoa elimu na kufundisha kwa njia ya maswali na majibu, na kwamba yule atakayeulizwa jambo na akawa halijui, basi sawa sawa aseme Allahu a'lam. Kama ni jambo la kisheria ukisema Allahu wa rasuluhu a'lam si vibaya. Katika mambo ya kilimwengu, je, amekuja mtu fulani, Allahu wa rasuluhu a'lam, hapo utakuwa umeharibu, kwa sababu mtume hajui hili jambo kwamba fulani kaja, hajui hili. Lakini hukumu ya kisheria yeye ndo kaifikisha, ijua. Sawa eh? Kadhalika kujua haki ya Allah juu ya waja na kwamba wamwabudu yeye peke yake, na yoyote ambaye hatajiepusha na shirki atakuwa hajatekeleza haki ya Allah ukweli wa kutekeleza, na yeye akienda siku ya kiyama mbele ya Allah atakuwa ni minal khasirin. Usicheze na tauhid ukaiingiza katika mambo ya kipuzi. Kipigwa ramli upo, kuzuza umo, mara kwenye mafingo, mara si kutambika. Angalia, angalia sana. Alkalam au alwaqt la yutawi'una lisharhi walbayan. Itatosheleza kwa leo. Ni kwa hamu yangu tuanze mwanzo fadhlu tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub, lakini kwa ule utangulizi tuliotoa ambao tumejitahidi kuufupisha umetuchukulia muda. Kwa hiyo insha Allah kesho, kwa kuwa hatuna utangulizi, tutachukua milango mingine inayofuata ili tuikamilishe manhaji hii au maudhui hii na kitabu hiki ndani ya ule muda ambao tumefikiria au tumeupanga. Kwa hiyo leo tuishieni hapa, na kesho insha Allah tutaendelea na darasa zetu kuanzia baada ya salati alfajri mpaka wakati kama huu wa Isha. Naam. Tunasoma mukhtasar kidogo, masaili tumeacha. Tutasoma na masaili akitagisha hichi kitabu. Tutakusoma na masaili kitabu akitagisha. Sheikh Muhammad Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala amekisomesha kitabu hiki na akawa ana maneno ameandika, anasema fahadha sharhun mujazun ala kitab at-tauhid li Sheikh Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala كتبته على الطريقة المدرسية الحديثة ليكون أقرب إلى أفهام المبتدئين، وأرجو الله أن ينفع به ويكون إسهاما من نشر العلم وتصحيح العقيدة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. Kwa hiyo yeye amekusudia iwe kwa ikhtisari hii, lakini ukitaka ufafanuzi zaidi tutasoma kwenye kitabu Al-Qawl Al-Mufid Ala kitabu Tawhid ya Ibn Uthaymeen, mjallid miwili. Siku zitaisha ule mjalidi wa kwanza tujafika nusu, tutakuwa tuko nje. Kwa hiyo tutakuwa kwa ikhtisar, kila mmoja wetu katika sisi, katika wale watu wa mustawayat, kuanzia mustawa wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne, mwanafunzi yoyote katika mustawa huu awe ana uwezo wa kukisomesha kitabu mahali popote. Kwa umekwenda mahali fulani kijijini huko, kwa watazama watu wazee, tukaeni tusome kidogo, una uwezo wa kuwasomesha kitabu Tawhid. Na ile silsila imeanza tangu al-usulu thalatha, al-qawaid al-arba'a, al-usulu sita, nawaqidh al-islam, shurut la ilaha illa Allah, mpaka mfika kwenye kitabu Tawhid, na baadaye kashfu shubuhat, usulu sunna Imam Ahmad, sharh sunna Imam al-Muzani, lamiyatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Una vitabu kadhaa wewe ukikaa hata miaka mitatu miwili uweze kuwasomesha watu kwa tadarruj kidogo kidogo, elimu ikawaingia. Kwa tusomesha kwa ikhtisari hii ili elimu ipokewe na watu waisambaze. Elimu, hakuna njia muhimu ya kusambaza dini kama nashrul ilm. Hakuna njia muhimu ya madhubuti ya kubakisha dini kuwa imara kama kueneza ilmu. Ukiwaacha watu na elimu umewapa urithi mkubwa sana. Lakini maneno tu pa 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 wasema tu harakati tuka hivi tufanye vile, tukafyeke msitu, tukapande mtama. Kwa ndio harakati za kuwasaidia Waislamu, utawacha na ujinga wao hivyo hivyo. Wengine hata mambo ya msingi hawatayajua. Ikiwa watu watafundishwa aqida, watafundishwa fiqh. Kwa hiyo talibul ilm ana vitu amevikusanya hivyo vitawafaa hata awamu muslimin. Na sio kusimama tu misikitini kupiga makelele, kuzungumza maneno hataeleweki, mara umeleta gazeti, mara umeleta hiki, hivyo havitawasaidia. Lakini wajua kuna nawaqidhul islami, kuna shuruti za la ilaha illa Allah. Hawa watu watakiwa wazijue. Wamebobea katika mambo ya ushirikina baadhi yao, kwa sababu hawakusema tauhid. Wapiga ramli kweli kweli, ulozi ndio kazi yao, kuroga tu ndio kazi zao, basi hivyo. Na kujifunza kuanga. Wewe mpaka leo wajifunza kuanga kwa sababu hana tauhid. Na kuna kusota makaburini uchi. Ashaambiwa huko bwana, ili upate kufanikiwa upate kazi hii, nazi hii kaifukia kaburini ukiwa uchi, tena usote. Sasa upumbavu bwana. Yeye mwenye kazi hana. Aenda kwa mganga akwambia vua nguo zote, pana nyungu limewekwa hapo, alafu vua nguo kalia fenesi. Ha? Uko uchi bwana, alafu kalia fenesi. Alafu ambia nisubiria. Kuna watu wamefanishwa hivyo bwana. Sasa akaja kaulizwa yule mganga, sasa mbona yule mwambia avue nguo akalie fenesi? Akasema bwana wajidai sana hawa. Wakikaa kwenye viti vyao wakubwa, mimi nimemkomesha makusudi. Kwa kweli akomesha pale. Nasallallahu alaihi wasallam. Lakini yote haya kwa sababu tauhidi haipo. Atafuta cheo hapo mtu. Kwa wale waganga nao wanajua kwamba huyu nikimwambia hivi, nikifanya vituko ndio atajua. Ndio ataona kwamba ile kazi imefanyika hasa. Nimekuja mzee, basi subiria tushughulikie jambo lako safari hii 100 kwa 100. Haya sasa vue hizo nguo zako, kaa pale kwenye fenesi ndio kigoda cha kukalia. Alafu usubiri madude dude ya ajabu yamewekwa hapo, uje upakazwe kwenye mwili wako, kwa sababu huna tauhid. Kama huna tauhidi katika maisha haya ya dunia utachezewa kweli kweli mpaka na wapumbavu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.